Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
الحمد لله الذي أمرنا بطاعته ونهانا عن معصيته، وعد الصالحين بجنته ومستقر رحمته، وتواعد العصاة بدار نقمته وزوال نعمته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له السيد المطاع، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إلى خير أمة وأتباع. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن التقوى هي التي لا يقبل الله سواه من الأعمال، ولا يرحم ولا يثيب إلا أهلها، فمن اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye alituamrisha kumtii, akatuonya, akatukataza kunako kumuasi, akaahidi wale wote watakaotenda mema kwa kutekeleza amri zake na kuacha alichowakataza. Allah akaitoa ahadi ya kwamba neema zake ye Allah kwa watu hao duniani zitathibiti, zitadumu, na kesho siku ya mwisho itakuwa pepo ndiyo mafikio yao. Allah, tunakuomba tujalie tuwe miongoni mwa waja hao ya Rabbi. Na akatahadharisha na kuonya wale wote watakaokiuka kunako sheria yake, wakayatekeleza yale aliyokataza, wakaacha kutia kwenye matendo yale aliyoamrisha. Allah akaahidi akasema ya kwamba neema zake waja hao duniani zitawaondokea, na kesho siku ya mwisho moto wa jahannam utakuwa ndio mafikio yao. Allah, tutenge mbali na kundi hili. Allahumma amin. Ninakiri kwa moyo wangu nikitambua kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika katika swala la ibada. Yeye ndiyo muumba na vyote vilivyobaki, sawa tunaviona, hatuvioni, tunavijua au hatuvijui, ni viumbe kwake Mwenyezi Mungu. Na Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mja wake Allah na ni mtume wake katika huma huyu. Ya Rabbi, nakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na haliza na swabazi kila matakasifu na wote tutakaofuata nyayo na mwenendo wa mtume huyu hadi siku ya mwisho. Mola wangu nakuomba nijalie mimi na waumini wote tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, jitahidi sana, hasa kwenye zama hizi ambazo tunapatikana mimi na wewe, akhiru zamani. Jitahidi sana upambane na nafsi yako, utafute ucha Mungu, tafuta takwa. Na ni njia mbili tu nyepesi sana, kama Allah atakupa taufiki. Tekeleza alichokuamrisha Mwenyezi Mungu kadiri ya uwezo, na kila utakachosikia Mungu na mtume walikataza acha, utaupata ucha Mungu. Na utambue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali matendo isipokuwa matendo yaliyotendwa na wacha Mungu. Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anapokea matendo ya wacha Mungu. Na utambue kwamba Mwenyezi Mungu hazitoi thawabu wala huruma wake hauzidi isipokuwa kwa wacha Mungu. Allah, tunakuomba tujalie miongoni mwa wale ambao unawatizama zaidi kwa jicho la huruma. Allahumma amin. Ukimcha Mungu kweli wa kumcha, zito likikuswibu ukahitaji msaada wake, Allah atakuwa tayari kukunusuru. Ukimcha Mungu kweli wa kumcha, Allah atapanua fahamu yako, akili yako, utaona, utatambua yale ambayo wengi hawayaoni wala hawayatambui. Na kila neema aliyokupa Mungu hata ikiwa ndogo, utatambua vyema kwamba sio juhudi yako, lakini ni gawa amekuchagua Mungu akakupa. Utamshukuru kwaye, na utakapomshukuru ameahidi Mungu ya kwamba atazidisha. Amri ya Mungu, Allah anatuhusia akisema, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na kama isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu, kwani atakuwa amepata hasara. Allah, ninakuomba kwenye siku hii tukufu ya Ijumaa tujalie sote ya Rabbal Alamina, pale ambapo wamoja miongoni mwetu watafikia mwisho wa wao, ya Rabbi wape taufiki wafishe ili hali Muislamu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, usia wangu wa leo kwenu, bila kuisahau nafsi yangu, utatembelea kwenye jambo muhimu sana ambalo Waislamu wengi wameghafilika kwalo. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya nyingi, mimi nitapitia chache chache tu kwa sababu ziweze kueleweka zaidi. Kwenye Suratul Hadid, Al-Hadid, ni kweli Mungu aliita sura ya chuma, aya ya 4 na aya ya 5, baada liyadhi bihi minashaitani rajim. Mwenyezi Mungu anahukumu akikwambia wewe Muislamu akisema, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fi al-ard wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Aya ya 5 Mwenyezi Mungu anasema lahu mulku samawati wal ard wa ila Allahi turja'ul umur. Wallahi Mwenyezi Mungu ni mkweli. Wallahi Mwenyezi Mungu acha aitwe Mungu. Allah subhanahu anasema hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba mbingu zote saba na akaumba ardhi, na vyote hivyo aliviumba kwa muda wa siku 6. Na baada ya kumaliza kazi yake Allah akastawi, akaketi kwenye arshi yake, kuketi ambako kunaambatana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kuwa ameshaviumba vyote hivyo, manake mbingu saba na ardhi yote saba na viliomo vinavyopatikanika mbinguni na ardhini, Allah akaketi kwenye arshi yake akitufuatilia. Kwa ushahidi Allah anasema ya'lamu ma yaliju fil ard. Allah subhanahu wa ta'ala kila kinachoingia ndani ya ardhi, iwe ni punja umepanda, Allah anaijua. Iwe ni maiti umezika, Allah anajua. Iwe ni maji, toni za maji zilizomiminika za mvua au mmemwaga, Allah anazijua. Wama yakhruju minha, na kila kinachotoka ndani ya ardhi, idadi ya mipunga yote inayoota Allah anaijua, mimea yote inayoota Allah anaijua. Kama ni mafuriko yametokea, labda maiti sehemu zimefufuliwa, Allah anazijua. Wama yanzilu minas samaa, na kila kinachoshuka kutoka mbinguni, idadi ya matonya ya mvua Allah anayajua, idadi ya malaika wanaoshuka kutoka mbinguni Allah anajua. Wama yaruju fiha, na kila kinachopanda mbinguni kutoka ardhini katika matendo ya waja. Sote tunaomba Allah atupokelee matendo yetu. Kila yanayopanda Allah anayajua. Kubwa zaidi, wa huwa maakum aina ma kuntum, pamoja na kujua vyote hivi, Allah yu pamoja na nyinyi aina ma kuntum, popote mkuwapo mko naye pamoja Allah. Kisha anasema wallahu bima ta'maluna basir. Wallah, Allah kwa yote mnayoyatenda anayaona.
Unapokaa ndani unapanga mipango ya kumwangamiza mwenzako, Allah anakuona. Unapokaa unamsemea mwenzako uongo, Allah anakuona. Unapomzulia mwenzako, Allah anakuona. Unapomchimba mwenzako, Allah anakuona. Unapokuwa na nia njema ya kuwaendeleza wenzako, wengine wakakunafikia, Allah anawaona. Unapojitoa kwa ajili ya wengine, Allah anakuona. Na unapowanafikia wenzako pia Allah anakuona. Wallahu bima ta'maluna basir. Na ndio maana kwenye aya ya 5 Allah anasema lahu mulku samawati wal ard wa ila Allahi turja'ul umur. Yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndio anamiliki vyote vinavyopatikanika mbinguni na ardhini, na kila kitu siku ya mwisho kitarejeshwa kwake. Tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutasutana, kila mtu atajitetea. Allah tujalie siku hiyo tuweze kufanikisha. Ndugu zangu Waislamu, kwenye hizi aya mbili kuna hichi kipengele hapa Allah anasema wa huwa maakum aina ma kuntum. Nitaomba unipe masikio yako urakizi hapa. Allah yuko pamoja na nyinyi popote mtakapo kuwa. Hiki katika ilmu ya tauhid wanaita maiyatullah subhanahu wa ta'ala, uwepo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake. Na huu uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake umegawanyika sehemu hizo mbili. Sehemu ya kwanza wanaita maiyatu amma lilkhalqi jamia. Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na viumbe vyake vyote, hata kimoja hakitoki, na makafiri na washirikina na wanyamapori na samaki baharini kule ofo kule chini, Allah yuko navyo pamoja, kila kimoja kakiandalia riziki yake, na kila kimoja kakiandalia ajali yake, na kila kimoja Allah amekiandalia. Na mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo la mama yake, Allah yuko pamoja naye, na yule yuko jela, na yule amefungwa, na yule yuko kwenye hali ambayo hakuna kiumbe hata mmoja, ikimaanisha katika binadamu na majini, labda anajua yuko wapi, lakini Allah anajua. Ukitaka kuelewa haya, kafate kisa cha Yunus utaelewa zaidi. Hii maiyatu ama hii ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kinachotendeka kwenye viumbe wake wa ardhini wa mbinguni isipokuwa Allah anakifuatilia na Allah kwa elimu yake anakitambua. Alafu kuna aina ya pili tunaita maiyatu khassa bil mu'minin, uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Waislamu, yani Mungu yuko karibu ya waumini wa kweli. Allah tujaze imani ndani ya vifua vyetu. Huyu uwepo wa pili na ndio muhimu, ambayo Mwenyezi Mungu yuko karibu, yuko tayari kuwanusuru waumini wa kweli, yuko tayari kuwateza nguvu, kuwavusha kwenye mitihani waumini wa kweli, yuko tayari kuwaongoza kwenye njia sahihi waumini wa kweli. Na hii maia hii ya pili, kama unahitaji Allah awe karibu na wewe, fata haya mambo manne, sitakuomba mengi. La kwanza, attaqwa. Jitahidi sana utafute ucha Mungu. Wallahi thumma wallahi, ukiwa na ucha Mungu wa sawa sawa, la takhafu fillahi lawmata laim, hautaogopa kwa ajili ya Mungu lawama mwenye kukulaumu. Hata aje yule anajivunia madaraka, utamuona ni makhluqun dhaifu, ni kiumbe dhaifu. Hata aje yule anajivunia pato, utamuona ni makhluqun dhaifu. Walikuwa kina Karuni wana mali kuliko yeye, wako wapi? Hata aje yule anakushinda elimu, utamuona ni makhluqun dhaifu, kwa sababu unatambua kwamba fauka kulli dhi ilmin alim. Kila utakapomwona mtu wa elimu, basi jua juu yake kuna wa zaidi yake, na mtaenda mnashindana hivyo mpaka mnafikia kwa yule alimul ghaibi washahada, yule anayejua yaliyofichamana na yasiri, na si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu. La pili, al-ihsan. Ukitaka Allah awe karibu na wewe kunusuru, jihimize wewe mwepesi sana katika kuwa unawatendea wema wenzako. Usiwi na tabia ya kulipiza, usiwi na tabia acha nikakomeshe. Hata kama ni mfugo, uwe na tabia ya kuzipa hata basi mabaki ya chakula. Allah anawapenda, inna Allaha yuhibbul muhsinin, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw. Allah yuko pamoja na wacha Mungu. Allah anawapenda watenda wema. La tatu, aswabru. Jiweke Ile nafsi yako katika maumbile ya kuwa na subira. Akikuonea mwenzako kwa kuwa anakushinda nguvu au anakushinda cheo au kwa sababu ana rukunu shadid, ana ngao inamsaidia, wewe huna, isbir, isbir, uzidisha subira. Kwa nini? Inna Allaha maa sabirin, hakika Mungu yuko pamoja na wenye subira. Maiyatullah, zidisha tu subira. Ukaona mtu anakuonea anafanya nini? Isbiru. Hata maswahaba walilia, wanapiga kelele, ya Rasulullah, mata nasrullah fi zamani al-Makki, miaka 13 wanateswa, nusra ya Mungu itakuja lini? Mtume hana majibu, lakini Mungu anajibu, anasema Allah, inna nasrallahi qarib, karibu, baada ya miaka 13. Lakini maadhalika ilikuja kwa sababu Mungu akiahidi ni haramu kwa Mwenyezi Mungu kwenda kinyume na kile alichoahidi. Inna Allaha la yukhlifu wa'da, Mwenyezi Mungu kamwe haendi kinyume na yale aliyoahidi. Njia ya nne, iqamati swala. Iqamati swala, ukitaka uwe na Mungu simamisha sala. Sijasema sali, maana waswalihina ni wengi, wenye kusali ni wengi, na wanaoiba viatu msikitini ni wenye kusali, na wanaofuata wake za watu baadhi yao ni wenye kusali, na wenye maradhi ya ukabila ya chuki ni wenye kusali, lakini wanaosimamisha sala, rabbana liyuqimu swala, Mola wangu ili waje wafanye nini? Wasimamishe sala. Siku utasimamisha sala, sala yako wewe kwako tutaiona faida yake sisi kule kwenye maisha yetu ya kila siku, sio msikitini. Na ndo dalili ya ile aya, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, laisa fi dakhil almasjid wa innama fi alhayati ad-dunyawiyya. Hakika ya sala inakataza machafu na yale yote ambayo Mungu alikataza, sio ndani ya msikiti, ni kule kwenye maisha yetu ya kila siku. Siku Waislamu tutasimamisha sala, hapatakuwa kuoneana kati yetu, kwa sababu nakumbuka sala inanikataza haya. Hapata kuwa dhulma, hapata kuwa ukabila, hapata kuwa kutishiana, hapata kuwa kumwogopa kiumbe. Siku tutasimamisha sala, jitahidi uwe miongoni, na ni wachache miongoni mwa wale wanasimamisha sala. Wengi wanasali, na kusali ni hizo movement tunafanya, kuinama na kuinuka na adhkari tunazosoma Qur'ani na mengine, kisha tunatoka. Gisi tuliingia ndani ya msikiti na gisi tunatoka tuko vile vile, kwa kuwa hatujasimamisha sala. Allah tujalie tu miongoni mwa wale watasimamisha sala. Hizo ndio njia rahisi za kuweza kuwa pamoja na Allah. Ndugu zangu Waislamu, picha kidogo ya haya mawili kama umenifuata, maiyatullah, uwepo wa Mwenyezi Mungu ambao nimesema umegawanyika sehemu mbili. Allah yuko pamoja na viumbe wote, maiyatu ama, na aya sehemu ya kuchukulieni hapo aya ya 4 kwenye suratu Al-Hadid, wa huwa makum aina ma kuntum, Mungu yuko pamoja na nyinyi popote mtakapo kuwa. Hiyo sio Waislamu tu, hata wale si Waislamu. Akakuonea wewe, mtizame tu Mungu. Si Mungu ameahidi kupitia mtume kwamba Allah anajibu majibu ya mwenye kudhulumiwa na hayana pazia. Shtakie tu Mungu tena kwa maneno mafupi, Allah, wewe ndo kawi, wewe ndo na nguvu, na huyu yuko na nguvu, na wewe ndo ulimpa hizo nguvu. Allahumma arini ajaib kudratak alayhi, na kuomba nionyeshe sasa maajabu ya uwezo wako Mungu na nguvu zako kwa huyu kiumbe wako basi. Alafu subiri, Allah atajibu. Tatizo la Waislamu wengi mnapupa, tatizo la Waislamu wengi mna haraka, na Allah unapomuomba hakupi kile unachomuomba, lakini Allah anapokea dua yako, anakupa kile ambacho yeye anajua kinanasibiana na wewe. Na kila siku chaguo la Allah kwako ni bora kuliko chaguo lako kwenye nafsi yako. Kwa nini? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu yeye ndio anajua, lakini nyinyi hamjui. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anatufuatilia kila sehemu na kila nyakati. Ama maiyatul khassa, hii ya pili tuliyosema kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na waumini kwa malengo mengi, lakini sana zingatia matatu. Maiyatu khassa bil mu'minin an-nasr, yuko pamoja na waumini katika masuala ya kuwanusuru wanapoonewa. Allah hawezi kukubali muonewe akawaacha, hasha lillah. Wa at-ta'yid, na yuko pamoja na waumini katika kuwateza nguvu, na vile vile wariaya, Allah yeye ndio mlezi wetu, ndio msimamizi wetu. Ukiamini hayo ukailea nafsi yako hiyo na mkeo na wanao, kwa sababu ni amri kuu, anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu watu wenu wa nyumbani. Mkaelewa hicho, hautakuwa na fitna wala na chuki na yeyote yule. Atakayekufitini akufitini, lakini utaelewa kwamba hakitonipata isipokuwa kile ameandaa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hii maiyatul khaswa, nukta 5 fupi fupi tu, maiyatul khaswa mal anbiya. Ukifata mawaidha ya mashekhe wengi na ukijaliwa kusoma ndani ya Qur'ani, utayaona haya ya uwepo wa Mungu kunako kuwanusuru waumini, kunako kuwateza nguvu na kunako kuwalea. Hasa desturi ya Mwenyezi Mungu anaanzia kwa mitume wake. Ukitazama Nabiyullahi Musa na ndugu yake Harun alayhi salam, walitumwa na Mwenyezi Mungu kwenye nyakati ngumu sana, nyakati ambazo hakuna mwanadamu, nikimaanisha mtu alishafanya madhambi zaidi ya huyo, nikimaanisha Firaun laanatullah alayhi. Hakuna mtu alishafanya dhambi mpaka hii dakika tunaongea zaidi ya Firaun. Yeye ndo wa kwanza alijipiga kifuani akasema, ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu yule aliyo juu mnakuwa mnaomba. Lakini Mungu alipowatuma hawa kwa huyo ambaye alikuwa ni Jabbar, anaua anavyotaka, anasamea anavyotaka, anaua kwa mwaka anaotaka, wengine akiamua huyu mwaka hatuui anaacha. Lakini Mungu alipowatuma na wao wakaokopa, kwa sababu wanamjua Firauni ni nani kama binadamu, ingawa ni manabii, ili waende. Allah aliwaahidi akawaambia nini? Aliwaambia qala la takhafa. Allah aliwaambia msiogope, nendeni, si ndio nimewatuma, nendeni. Wanamsikiliza Mungu, akawaambia innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na mwenye, sikuacha. Innani ma'akuma maiyatullah, mimi niko pamoja na nyinyi. Tena yote yatakayojiri nitasikia, na yote yatakayotokea pale mimi naona. Nendeni. Ahadi kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa mitume kwa tauhidi wanayo, wanaamini Mungu, hawezi kwenda kinyume na kile alichoahidi. Walienda wakakabiliana na Firaun laanatullah alayhi. Matokeo kila Muislamu anajua, si walimshinda na wakatekeleza misio waliopewa na Mwenyezi Mungu, wakatoka na Banu Israili. Tuache huyo, tuje kwa mtume wetu Muhammad. Wakati mtume Mungu amempa amri kwamba ahame yeye na maswahaba, tena watoke khifia, kwa kujificha. Mtume alienda kufichama pangoni siku tatu, yeye na Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Vijana wa Kikureishi kila mmoja anamtafuta, kwa sababu ofa imetoka, atakayekuja na maiti ya Muhammad na Abubakar, au akaja hata na vichwa vyao, walishawakata vichwa, tutamlipa ngamia 100. Na vijana wanapenda sana pato, wanamtafuta kwa hali na mali, wamefika mpaka pale kwenye pango. Lakini kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akiamua kukunusuru Mwenyezi Mungu, hata kile ambacho ni kizingiti huwa kinageuka kuwa advantage. Walifika pale kwenye pango, wanaongea maneno, wanaongea Abubakri na mtume wako ndani ya pango, wanayasikia. Abubakari anatetemeka, binadamu, mtume hatetemeki. Mpaka dakika za mwisho wamemaliza maongezi yao, wanabishana, wako humo, hawako humo, wako humo, hawako humo, wakaondoka wakaenda. Abubakari anamtazama mtume, anamwambia ya Rasulullah, lau anna ahadahum nadhara min tahti qadamaihi la absarana, laiti mmoja wao mwa wale vijana kama angetuchungulia upeo wa miguu yao, yani kama angeinama akatuchungulia angetuona. Mtume Muhammad bi abi wa ummi, mzazi, alimjibia Abubakari akamwambia nini? Ma dhannuka ya Aba Bakri bithnain wallahu thalithuna, vipi na dhana zako Abubakari, sisi tuko wawili hapa, lakini Mungu ni watatu wetu. La tahzan, usihuzunike, usiogope, usitetemeki. Inna Allaha maana, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Na wallahi alikuwa pamoja nao, na walitoka pale wakaenda mpaka Madina na wakafika. Allah subhanahu wa ta'ala ma'a sabirin, kila atakayekuwa na subira Allah yuko pamoja nao. Kwa ushahidi Mwenyezi Mungu anasema wasbiru Inna Allaha ma'a sabirin. Tatu, Allah subhanahu wa ta'ala ma'a almuttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Suratul Baqara aya 194 Mwenyezi Mungu amesema wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Mwenyezi Mungu, tambueni ya kwamba yuko pamoja na wale ambao wako na ucha Mungu. Allah tujaze ucha Mungu ndani ya nafsi zetu. La nne, ma'al muhsinin, Allah yuko pamoja na watenda wema. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Suratul Ankabut aya 69. Kwa hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale watenda wema. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, jifunze kuwa miongoni mwa wale ambao kila unachotolewa katika mawaidha, katika darsa, katika hutba, jaribu ukitie katika matendo. Hatuwezi kupata ucha Mungu kama hatukuyatia katika matendo yale alituamrisha Allah, tena yatie katika matendo kwa kufuata nyayo na mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa na fahamu sahihi ya waja wema waliotutangulia. Hivyo ndio tutafaulu duniani na akhera. Tutafute ucha Mungu kwa kila hali, tutafute radhi za Allah kwa kila hali, mengine yote yaje baadaye. Ndio tusahau nafasi yetu katika dunia, lakini kwanza akhera, kwa sababu duniani tunapita. Tukusanye tutakavyokusanya, lakini tutaviacha. Twende tumuombe Allah asitutoe katika dunia hii isipokuwa ameturidhia. Tumtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Yawezekana ikawa ni wakati ule ambao yeye Mwenyezi Mungu anawasamehe waja wake. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala almabu'uthi rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa ukarimu wake atuchagua sisi wachache katika wengi wanaopatikana eneo hili la maziwa makuu, akatupa neema ya Uislamu. Na laiti ya kwamba Allah asingetuongoza katika dini hii tungekuwa wenye kuipata hasara kama wengine. Sala na amani zimwendee nabii wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotendea Uislamu haki, akafikisha amana, akafikisha ujumbe, akatuwekea wazi kiasi ambacho ataangamia yule mwenye kutaka kuangamia. Ndugu zangu Waislamu, uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulizingatie katika maisha yetu, itatusaidia wallahi, tutafaulu. Ukiliamini hilo ukalitia katika maisha yako, wallahi hautasumbuka, hautasumbuka hata kidogo, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuokoa pale utakapokuwa katika mazito. Ukitaka kuyaelewa haya, kokota picha wakati ule Musa alayhi salatu wassalam na Harun wanatoka na wana wa Israeli pale kwa Firaun, nikimaanisha katika nchi ya Misri. Allah amewaamrisha wapeleke katika ardhul mukaddasa, katika ardhi takatifu ambayo ni kwao, eneo ambalo Allah amewaandalia, la terre promise. Wakajikuta wanakwenda, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu anataka kitendeke kile alichopanga yeye, wakajikuta njia wanayopita ni njia inakwenda moja kwa moja mpaka kule kwenye bahari nyekundu, la Mer Rouge. Walipofika pale mbele ya bahari, na Firaun na Haman na jeshi lake wanakuja nyuma wakiwa juu ya farasi, spidi kubwa, anasema hizo farasi ndio kama gari za kijeshi kwa leo. Wanakuja wanaofuata kama kawaida ya binadamu. Walikuwepo watu miongoni mwa Banu Israeli wako na Musa, wakaanza kumlaumu Musa kwamba japokuwa tulikuwa tunateseka na nini, huku umetuleta sasa, huyu jamaa si anatumaliza, bahari iko mbele yetu, hakuna mtumbwi, hakuna nini, tutapita vipi? Na tayari vumbi inaruka nyuma, Firauni na jeshi lake linafika, tufanye nini? Musa, unaona ujuaji wako. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Shuara aya 61 mpaka 62 ameyanukulu haya. Walipokuwa wanamlaumu, qala ashabu Musa ya Musa inna lamudrakun, watu wa Musa wakamwambia Musa, inna lamudrakun, Musa tunakamatwa, Firauni huyo. Ndugu zangu Waislamu, kabla hajatoa majibu aliyotoa Musa, wallahi Thumma wallahi wala ashuku fi nafsi, ninaapa nikiwa ni baharini na sina shaka nayo nafsi yangu. Wakati wanamlalamikia Musa na kumlaumu kwamba Musa tunakamatwa, Musa alikuwa hajui kama baharini patatokea kuwa njia, lakini Musa alikuwa na yakini ya kwamba kamwe Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha maadama alimwahidi kama niko pamoja na nyinyi na ninasikia na ninayaona yanayojiri. Kutokana na ile yakini, Musa akajibu qala kalla inna maiya rabbi sayahdini, kamwe hatutoshikwa, niko pamoja na Mola wangu, sayahdini, atanielekeza wapi tutapita. Yakini maia anaielewa. Kwa watu wa leo kusema, kuna mtu anakuambia wewe una akili, wewe tunapita wapi? Lakini baada ya kusema haya maneno, anasema al-Imam Ibn Kathir kwenye tafsiri ya hii aya, Jibril alikuja na ujumbe akamwambia Musa, piga fimbo kwenye bahari. Kwa kuwa na ndugu yake Harun ni nabii na wote wanapata wahi, Harun akasikia, akasogea kwenye bahari akapiga fimbo yeye, lakini bahari ya kubadilika. Jibril akamwambia Musa, al-amru muwajjaha ilaik, amri hii ya kupiga fimbo Allah ameitoa kwako, sio kwa ndugu yako. Musa akasogea akapiga fimbo yeye, matokeo zilitokea barabara 12 sawa na idadi ya makabila 12, na Allah akawavusha sehemu ambayo kiakili na kibusara hapakuwa barabara wala njia, na akamwangamiza Farao na Hamana na jeshi lake. Huyu ndiyo Allah, huyu ndiyo Mungu ambaye hatumalizi sala isipokuwa tunasemaga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Rabbi, kama tungekuwa tunaelewa tunavyovisema na tukavitembelea, hakuna mtu angetusumbua mwa dunia, labda tungekuwa kama walivyokuwa wale waliotangulia. Allah tuzidishie ucha Mungu na imani. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, maiyatullah, na kuhusieni hilo, litembeleeni, tulitembelee, kisha tuvumiliane katika yale tunayokoseana. Sisi wote ni binadamu, hakuna malaika kati yetu. Tutakapopatia tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na tutakapokosea tumtake msamaha Mwenyezi Mungu. Tupendane, tufaane, tushikamane. Hapo ndio tukimwomba Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume ameahidi anasema, yadullahi ma'al jamaa, nusra ya Mungu kwenu ni pale mtakuwa mko kitu kimoja. Allah tunakuomba tujalie umoja kati yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amri Allah wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa al-arba'a Abi Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali wa nisa'i sahabati wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhil al-kafarata wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma alif bayna qulubi al-mu'minin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aytamina ya rabbal alamin, waj'alna kullana mubarakin aynama kunna. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم. أقم الصلاة.
Ibnu Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.